Moja.
Udanganyifu.
Eh?
Nukta mbili.
Twende.
Watu wengi wameteswa na roho ya udanganyifu mkato.
Unaona?
Ipo kwenye damu.
Ipo kwenye nini?
Nukta.
Ipo kwenye nini?
Kwenye damu.
Watu wengi wameteswa na roho ya udanganyifu mkato. Ipo kwenye damu. Twende msomaji.
Unaota jini anakuja mkato.
Ehe.
Mara sura yake inabadilika.
Ehe.
Tena anakuwa mtu mwingine au mnyama nukta.
Ehe.
Abrahamu na Sara wanajitambulisha kama mtu na dada yake.
Unasikia? Unaona?
Isaka naye anasema Rebeka ni dada yangu, akiogopa kuuawa kwa ajili yake mkato.
Eh? Ehe. Unaona?
Maana alikuwa mzuri.
Angalia na wewe unavyodanganya. Ili kukwepa kitu fulani lazima uanze uongo wako. Si wengi wanafanya hivyo?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaenda mahali kuomba kazi unadanganya. Hiyo roho ya udanganyifu ipo kwenye damu yako.
Amina.
Leo hiyo vunja hiyo laana.
Amen.
Hebu mtazame jirani yako, mwambie acha udanganyifu. Uneta, mwambie uneta aibu. Acha kudanganya. Hiyo ni roho iko kwenye damu yako. Mbona wengine mwangaliani? Hebu mkodolee macho. Msijifanye mnasoma kipeperushi kimekuja saizi, angalia huyo. Yaani anajifanya saizi kile kipeperushi. Yaani saizi iko.